Kwamba hata mtu anapokuwa amekuwa mwenye dhambi kiasi gani, hata kama angelikuwa ni mchawi, hata kama angelikuwa ni muangaji, hata kama angelikuwa ametenda maovu ya namna gani, ya namna yoyote, mara tu anapochukua hatua ya kwenda kwa Yesu Kristo na kutaka msamaha wake na kuiomba damu yake imtakase, ile damu ina uwezo wa kusafisha kabisa moyo. Amen. Kuyasafisha maisha ya mtu huyu. Inafuta kumbukumbu zote, inafuta records zote mbele za Mungu. Mungu anapoangalia maisha ya mtu huyu aliyetakaswa kwa imani, anaona sasa si yule wa zamani. Damu yake imembadilisha na kumgeuza. Amen. Imemhamisha kutoka kuwa mwovu na kuwa mtakatifu. Amen. Imemuondolea majina ya mwovu na kumfanya kuwa mtakatifu. Imempa cheo. Damu inatoa cheo cha huyu mtu ambaye alikuwa haaminiki, hastahili, alikuwa jambazi, alikuwa nani. Lakini siku ile alipoamua kumpokea Yesu Kristo, haleluya, na damu yake ikamsafisha, na kweli kama ametoa moyo wake kikamilifu, anabadilishwa, anaitwa mtoto wa Mungu. Mungu asifiwe sana. Nasema wote waliompokea aliwapa haki ya kufanyika kwa watoto wa Mungu. Hii ni kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo. Mungu asifiwe sana.